Na biashara sasa, tuangalie maonesho ya kimataifa ya Sabasaba. Rais mstaafu Jakaya Kikwete amesema wanawake wajasiriamali watafutiwe soko la uhakika la bidhaa wanazozalisha ili waweze kukuza mitaji yao. Hayo ameyasema wakati alipotembelea maonesho ya 40 ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam yanayojulikana kama Sabasaba, yakiwemo mabanda ya wanawake wajasiriamali, na kusema upatikanaji wa soko la uhakika utawezesha wanawake kukuza mitaji yao.
Kubwa ni kuhakikisha tu kwamba tunaendelea jitihada inafanyika ya kutafuta masoko ili wanapozalisha hawa wawe na masoko ya uhakika, lakini pia namna gani tutawasaidia waweze kujenga uwezo mkubwa zaidi, ili mtu anapotaka anasema nimeona kitu hiki kizuri na kipenda na kitaka, basi aweze kukipata kwa wingi.
Naye mtaalamu wa ufundi umeme wa Mamlaka ya Elimu na Ufundi Stadi VETA amebuni mfumo wa kielektroniki unaofanya kazi kwa kutumia simu ya kiganjani ya smartphone kuzuia wizi wa pikipiki.
Ikishakuwa on, unaitumia message engine off. Ikisema engine off, yes, system inaanza kuzima moja kwa moja. Ikishazima unaingia kwenye Google Map, unaweza kuitrack pikipiki yako imezimia wapi na iko mahali gani.
Wakati huo huo, mjasiriamali wa shirika la kuhudumia viwanda vidogo nchini SIDO amebuni mafuta ya kupaka ambayo ni mchanganyiko wa asali na mafuta ya alizeti. Bila shaka yatakuwa mazuri.
Na mchanganyiko wa asali na kitunguu swaumu. Ni product ambayo ni nzuri, inasaidia katika kuimarisha ngozi ya binadamu, lakini pia inasaidia kuondoa rashes katika mwili.
Ili